Yes, tena kumwabudu Mungu. Ameinuliwa Yesu katika kiti chake cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. E Bwana,
Umeinuliwa
katika
kiti chako cha enzi.
kwa sauti ya pole tena mwambie Bwana
Umeinuliwa
umeinuliwa.
katika kiti chako cha enzi.
Kwa sauti ya pole mwambie Bwana
Bwana umeinuliwa
inuliwa
katika kiti chako cha enzi.
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. E Bwana, inuliwa katika, sema e Bwana umeinuliwa katika, sema e Bwana.
Katika kiti chako cha enzi.
Yes Lord, mwadhimishe Bwana kwa maneno yako. Yes, mwadhimishe Bwana kwa maneno yako. Umuinue yeye, umuinue yeye peke yake. Hallelujah. Sema e Bwana umeinuliwa.
Katika kiti chako cha enzi.
Sema tena e Bwana,
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
sema e Bwana
Bwana umeinuliwa
katika,
kiti chako cha enzi.
mwambie Bwana umeinuliwa.
Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
Sema e Bwana
Kiti chako cha enzi.
Yes, Lord. Umeinuliwa Yesu. Umeinuliwa mfalme wa wafalme. Umeinuliwa Simba wa Yuda. Hallelujah. Ee Bwana, katika
Kiti chako cha enzi.
wewe, Ee Bwana, umeinuliwa,
Katika kiti chako cha enzi.
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ee Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ee Yesu, wastahili na kuabudu, na kuabudu Yesu. Ee Mungu wangu, na kuabudu, na kuabudu Yesu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ewe, sema wastahili sifa za moyo, na kuabudu Yesu. Uliniumba Baba, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ewe, wewe wastahili, na kuabudu. Uliniumba na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ee Yesu.
Unastahili na kuabudiwa, e Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kumbukumbu za maandiko yako matakatifu anafunga siku 40 usiku na mchana kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu tuliopotea na kukuasi wewe Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Sasa ni jioni njema tena, siku ya pili ya semina yetu. Mungu, endelea kutupa kibali, achilia uwepo wako na mamlaka yako na nguvu yako tuliokusanyika mahali hapa, Na wenye shida mbalimbali waliopo mahali hapo wakafunguliwe, na wagonjwa walioko hospitalini mkono wako Mungu ukawaguse, na waliofiwa Mungu faraja ya Roho Mtakatifu ikawashukie. Chini ya milki yako tunajiachilia chini ya uweza wako, maana Mungu umetupa akili ili tukujue wewe, na mioyo ili tukupende wewe, na hizi nyimbo za sifa ambazo watoto wako wanakuimbia Mungu zipokee katika jina lako Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim Shama Shama Elohim Imba Shama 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 Elohim Shama Imba Shama Elohim Shama Shama Elohim Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama.
Yes. Makofi mengi mazito ya utatu kwa praise nayo ni Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, nimkaribishe mratibu wetu Mwinjilisti Edward Mwakalobo. Kama kuna tangazo lolote nipate kumkaribisha Mchungaji Daniel Mgogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambavyo tumetangaza siku hizi mbili tatu juu ya siku ya kesho, tutakuwa na utoaji wa sadaka kwa ajili ya kutegemeza hii huduma ya semina ya siku 7 katika ushirika huu, ambayo si tu kwamba tuna Mungu anaongea nasi, lakini pia Mungu anaongea na dunia mahali popote ulimwenguni. Jana zilikuwa zimerushwa klipu kwenye mtandao wa YouTube na watu wakawa wananipigia, tumekuona, tumewasikia kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo si tu kwa ajili ya hapa, lakini ni makumi maelfu ya watu Mungu anaongea nao. Kwa hiyo ili viende vizuri picha na mtandao kae vizuri, kuna gharama zake. Kwa naomba kesho jioni takuwa na utoaji wa sadaka. Kwa wale wa Morning Glory ni asubuhi watajiandaa kutoa sadaka hiyo, na Ijumaa pia kwenye Morning Glory, na Ijumaa ni mkesha wa Night of Glory. Kwa hiyo naomba kesho jiandae kwa ajili ya kumbariki Mungu, ili pia Mungu akubariki wewe. Amen.
Amen.
Tumpigie Mungu makofi yake.
Sante Mwinji. Basi tumkaribishe baba yetu Mchungaji Daniel Mgogo. Makofi mengi. Karibu baba. Asante.
Ametupa kibali ili tuendelee na kutafakari ujumbe wa neno la Mungu kipindi hiki cha Kwaresima. Jana nilikuwa nimeanza kueleza mstari ile toka waraka kwa Waebrania mlango ule wa pili mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Tulisoma ile mistari inasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi haya yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Swali liko pale mstari ule wa tatu. Anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akashuhudu pamoja nao kwa ishara na maajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuunganishe hiyo mistari na kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Kama una kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye Biblia yako, kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Matendo ya Mitume, tuunganishe na hiyo mistari ambayo tulisoma jana. Matendo ya Mitume mlango ule wa 4 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 4. Anasema, hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana, kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu wanaume wakawa kama 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka kwenye wiki hii tunatafakari habari ya jinsi Injili ilivyotufikia kwa shida, jinsi ambavyo Injili ilisafiri kwa mateso. Ndio maana jana tukasema kichwa chetu kinasema lazima tuijue thamani ya wokovu wetu. Tujue kwamba wokovu tulionao ni kitu cha thamani mno. Tumefika mahali hapa tulipo tunasema Yesu ni Bwana kwa sababu habari za Injili, nilisema jana, zimesafiri kwenye njia ya msalaba. Tunaposema njia ya msalaba tunamaanisha njia ya mateso, kwamba mpaka Ukristo umetufikia, mpaka wokovu huu umetufikia, watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wameteswa mno, mpaka sisi leo tunasema Yesu ni Bwana. Mateso yalianza na Kristo mwenyewe. Nilieleza jana jinsi ambavyo Yesu aliteswa, kana kwamba kuna makosa yoyote aliyowafanyia watu, lakini kwa kuhubiri habari njema watu waliamua kumchukia tu, waliamua kumchukia mpaka wakapanga mpango wa kumuua pale msalabani, kama vile mwizi, kama vile mtu ambaye amedhulumu vya watu. Mahali fulani Yesu aliuliza kwa uchungu, hebu niambieni nilichowakosea, niambieni, leteni mashtaka yenu yenye hoja, yenye haki. Lakini waliishia kutunga uongo, wakaishia kukashifu, wakaishia kutunga tuhuma ambazo hata hazipo.
Yaani wanajitokeza mashahidi wa uongo ili tu habari za Kristo na habari njema zisienee duniani kote. Sasa Yesu amewaita wanafunzi, amewafundisha, amewapa agizo, mwende mkahubiri, na wao wakapita kwenye mateso yale yale. Tumesoma mistari hii kwenye kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Habari yenyewe imeanzia kwenye ule mlango wa 3 mstari wa kwanza, wakati Petro na Yohana wanakwea wanaenda kusali masaa saa 9, masaa yale ambayo walikuwa na ibada. Kama mnavyofahamu, Wayahudi walikuwa na ibada kubwa tatu. Walikuwa na ibada ya asubuhi ambayo sisi tunaita morning glory. Hiyo ilikuwa ni kila siku. Lakini walikuwa na ibada pia ya mchana ambayo walikuwa wanatumia pia kumtolea Mungu sadaka zao. Ilikuwa mchana kuanzia saa 9. Lakini Biblia inasema pia walikuwa na ibada zile za jioni. Ndio maana ukisoma maandiko sehemu nyingine inasema mtu yeyote atakayegusa kitu najisi atakuwa najisi kutoka asubuhi mpaka jioni, wakimaanisha mpaka wakati wa ibada ya utakaso. Kwa hiyo walikuwa na ibada tatu muhimu kila siku. Achilia mbali sisi tunakutana Jumapili, labda katikati hapo kuna mazoezi ya kwaya au kuna fellowship, na zenyewe haziwi na watu wengi. Lakini wenzetu walikuwa na ibada tatu kila siku. Kwa hiyo Biblia inasema wakati wanaenda kusali mchana, walipofika kwenye eneo la hekalu pale nje, wakamkuta mtu ambaye alikuwa analetwa hapo kila siku, yuko hapo kwa ajili ya kuomba mahitaji. Na kwa sababu waliruhusiwa watu wote ambao ni wadhaifu waende wakaombe hekaluni, kwa mujibu wa sheria zao walipewa ruksa ya kukaa pale na kuambia watu kwamba jamani, mwenye chochote aweze kuwasaidia hawa. Kwa hiyo ikifika muda wa ibada, kila watu wanaleta watu wao ambao hawajiwezi. Kwa hiyo na yeye akabebwa na ndugu zake akaletwa pale. Ilikuwa kila wakati wa ibada yuko pale nje. Yeye hana habari na ibada, yeye yuko pale kwa ajili ya kuomba chochote. Mambo ya ibada hayamuhusu, kinachomhusu ni msaada, anaomba pale nje. Hasa Biblia inasema ndipo akina Petro wakamwangalia huyu mtu kwamba ataomba mpaka lini? Tunajua kinachofanya aombe ni kwa sababu hana miguu, ni mlemavu. Hebu tumsaidie apate miguu akatafute pesa yeye mwenyewe. Ndipo akafika pale wakamwambia, ndugu, tunajua wewe ni muhitaji, lakini tunaomba utuangalie sisi. Yule bwana akafurahi, akasema, kama hawa jamaa wamesema nisiombe pesa kwa mtu yeyote, niwaangalie wao. Nafikiri wananipa pesa za kutosha ili inawezekana nipumzike na kuja kuomba hapa. Amewaacha watu wanaingia ndani, kweli kawakazia macho kina Petro na Yohana, lakini wanafika mahali wanamkatisha tamaa, wanamwambia fedha na dhahabu sisi hatuna. Nafikiri moyoni alianza kupata hasira kwamba sasa kama fedha na dhahabu hamuna na mmeniambia nisiombe kwingine niwatazame nyie, mlikuwa mnamaanisha nini? Baadaye wanamwambia tulicho nacho ndicho tufanyacho nini? Tukupacho. Anaangalia kwamba watachukua chochote kutoka kwenye mifuko yao, lakini anakuta wananyosha mkono. Hasa nauliza, ina maana walichonacho ni salamu? Maana wananipa mkono wa salamu baada ya kunipa chochote. Hasa Biblia inasema, nafikiri aliwapa mkono kwa shingo upande, akifikiri labda wanataka wamsalimie. Halafu anashangaa wanamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ufanye nini? Usimame. Na yeye msamiati wa kusimama kwenye kichwa chake haukuwepo. Unajua kuna misamiati fulani ambayo kwenye vichwa vya watu imefutika. Yaani hawaamini kama jambo linaweza likatokea. Ninaamini na wewe kuna misamiati kwenye kichwa chako haipo. Hata tukitamka leo unaweza ukashangaa, maana kwenye kichwa chako imefutika. Kuna misamiati imefutika. Wangapi wanamiliki magari sasa? Yaani la kwako, achana la kazi, la kwako. Wachache. Muulize jirani yako, hivi kwenye kichwa chako kuna msamiati wa kumiliki gari la kutisha? Muulize jirani yako, kwenye kichwa chako msamiati huo upo au ulishafutika?
Muulize jirani yako, hivi kwenye kichwa chako kuna msamiati unasema utakuja kumiliki gorofa mpaka watu wakuite Freemason, mpaka watu wakuite wewe mchawi mshirikina, mpaka watu. Siku hizi mtu yeyote aliyefanikiwa watu wanamsukumia kwenye Freemason. Ni ushamba uliopita viwango. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mkuu kuliko Mungu wa Freemason. Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Acha kumlimiti Mungu. Amen. Mwangalie tena jirani yako kwa upendo. Kuna misamiati kweli imo kwenye kichwa chako kweli ya kwamba siku moja utamiliki chopa? Kwamba yani unakuja kwenye mazoezi, mtu wa praise, helikopta iko juu ya nyumba yako, unaiwasha inakuja inatua kanisani, unashuka kwenye mazoezi. Huo msamiati upo kwenye kichwa chako kweli? Muulize jirani yako, ana huo msamiati kweli kwenye kichwa chake? Unajua kuna misamiati ilishafutika. Yaani kuna watu wameshatamka na maneno, mimi nakufa bila kumiliki gari, mimi nakufa bila kumiliki nyumba kubwa, mimi nakufa bila kupata degree, mimi nakufa bila kupata PhD, mimi nakufa bila. Misamiati imefutika. Na huyu jamaa msamiati wa kusimama ulikuwa umefutika, haupo. Hata walipomwambia kwa jina la Yesu simama, nafikiri aliuliza, hivi hawa jamaa wananifahamu au wanafikiri nimekaa hapa kama vile natania? Kwa sababu huo msamiati kwenye kichwa chake haupo. Lakini nataka nikwambie Yesu yupo kurudisha ile misamiati iliyofutika, yale maneno ambayo, mawazo ambayo kwenye kichwa chako umeyafuta. Kazi ya Yesu ni kuyarudisha. Amen. Maana wako mabinti, msamiati wa kuolewa ulishafutika. Yaani anasema mimi nitakuwa nachangia wengine tu. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu simama. Kwa jina la Yesu olewa. Kwa jina la Yesu miliki nyumba. Kwa jina la Yesu miliki maduka. Kwa jina la Yesu uwe na mtaji mkubwa. Kwa jina la Yesu utalipa madeni. Kwa jina la Yesu utapata watoto. Kwa jina la Yesu kuna vitu vitafanyika vile ambavyo misamiati yake imefutika. Ya Yesu. Unajua anapoitwa mtenda miujiza, maana yake anafanya vitu ambavyo kwenye akili vimefutika, havipo. Amen. Unakubaliana na haya ninayoyasema kwamba Mungu anaenda kuandika misamiati mipya kwenye kichwa chako ambayo ilikuwa imefutika, itaandikwa. Na kama huamini, naomba Mungu anze na wewe. Wewe ambaye huamini, Mungu anze na wewe ili ujue ya kwamba Yesu tunayemhubiri sio wa kawaida. Anafanya vitu ambavyo akili yako imekuwa imekata tamaa, lakini yeye ana uwezo wa kuvifufua vile vilivyokufa. Ana uwezo wa kufufua vile ambavyo umevikatia tamaa. Mungu ana uwezo wa kufanya. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema tumwache Mungu aitwe Mungu. Amen. Huyu kijana msamiati huo alikuwa hana, alafu baadaye wakamnyenyua, wao ndio wakamsaidia. Inawezekana kweli kweli. Akashangaa miguu yake kakakakakaka, ameshasimama. Hakuamini mawazo yake kwa sababu ule msamiati ulikuwa haupo kichwani. Nafikiri aliposimama tu, swali la kwanza lilikuwa naota. Ndivyo ambavyo hutaamini siku umepaki gari nyumbani, utafika mahali utasema naota au ni gari langu kweli? Utaingia ndani utapiga lesi, unasema nafikiri ni kweli, nafikiri ni kweli, ninaamini, najua ipo siku. Yani hata usingizi hutalala, utatamani ulale kwenye gari humo humo, utatamani ukae hapo angalau kwamba jamani, muniache usiku mbili tatu nalala hapa. Huu msamiati haukuwepo. Yaani siku nafuka, unashika ufunguo wako, unafungua mlango wa nyumba yako, utafika mahali utasema hivi, naota au nyumba hii ndio ya kwangu? Nimeamiliki kweli mimi nyumba? Nimenyanyaswa nyumba za kupanga, leo nafungua mlango wangu na urudisha, unalia, ni kweli ni mimi? Yule jamaa hakuamini. Alafu ghafla alivyoona ni kweli amepona, Na nimekuambia alikuwa hajawahi kuingia hekaluni. Hajui utaratibu wa ibada ukoje, anaishia nje. Leo amepona, akasema kwa mara ya kwanza na mimi naingia hekaluni na miguu yangu. Biblia inasema hakuuliza utaratibu. Jamani, mnaingiaje wenzangu? Maana yeye alikuwa anakaa pale anaangalia hela. Mnaingiaje wenzangu? Akafanya kosa la kwanza la kuingia. Maana lile hekalu lina maeneo ya kuingia wanaume, kuna mlango wa kuingia wanawake, kuna mlango wa kupitia makuhani, kuna milango mbalimbali. Hasa yeye hakuhoji wanaume wanaingilia wapi, kapitia mlango wa wanawake chwa. Kosa la kwanza. Alafu mle ndani kulikuwa na kumbi tatu. Kuna ukumbi wa mataifa, yani watu wote wanaokwenda kuhiji, wanaokwenda kuabudu kule, wa mataifa mbalimbali wanakaa maeneo yao. Kuna sehemu ya Waisraeli wenyewe wana eneo lao. Kuna maeneo wanatakiwa kukaa makuhani peke yao. Hasa yeye hajui taratibu hizo, akafyatua mbio huku anamshangilia Mungu, kapita ukumbi wa mataifa, ameenda kula na ruka ruka. Makuhani wanakuja wanakuta mtu anaruka mbele. Wakauliza, nani huyo anaharibu taratibu? Wambea wakasema ni yule kiwete aliyekuwa naomba pale mlangoni. Sasa wakasema amefikaje kule? Wakasema akina Petro tumewaona wakimuombea. Fikiria, hawa jamaa hawashangai muujiza wa kiwete kutembea, wanajali sheria zao na taratibu za ibada. Hawa ndio wanadamu. Niliwahi kusema siku moja, kuishi na binadamu kunahitaji tekniki. Ni kiumbe pasua kichwa. Yaani hawamuonei huruma mwenzao, wanajali taratibu. Hivi hujawahi kuona mahali pepo linalipuka, watu wanaomba, mwingine amekaa pembeni anasema unaona wanavyoharibu utaratibu wa kanisa. Hivi vitu sio vya Kiluteri, hivi vitu sio vya Kimoravian, sio vya Kibaptisti, sio vya Kiroma, sio vya kivi, sio vya. Kwa hiyo yeye yuko radhi mwenzake ateseke na mapepo, ila utaratibu wa kanisa ulindwe. Unajiuliza, hivi mwanadamu una akili ya aina gani hasa ambayo hata haina huruma na wenzako? Unahubiri Injili, unaita watu wakate shauri waje mbele, mwingine anasema unaona amehubiri vizuri sana, anaharibu mwishoni. Kwani anaita watu mbele? Huo sio utaratibu. Yaani yeye bora cha pombe aendelee kuwa mlevi, bora malaya aendelee kuwa malaya, bora mwenye dhambi akae na dhambi, ila utaratibu wake ulindwe. Jamani, tupo kumwabudu Mungu aliyo hai. Utaratibu wowote unaotukosanisha na Mungu hauko sawa, haututendei haki. Amen. Na nilisema miaka hii mmetugeuka. Wakristo mmekuwa watu wa ajabu sana. Zamani tulikuwa hatufanyi maombi, hatuombei wagonjwa, hatuhubiri injili ya kweli, hatufanyi vitu vingi vya kiroho. Mlitusuta mkasema hawa sio wa kiroho, wapo tu wanaimba liturujia wanamaliza, hawawezi kuomba, hawawezi kufanya hiki. Hawa wachungaji wa mishahara, wachungaji wa matumbo, walitafuta ajira tu ili walishe watoto wao. Sawa, mkatusuta tukasutika. Tumeamua sasa kujipanga, tumeanza kuhubiri injili ya kweli, tumeanza kufanya maombi, tumeanza kuandaa semina, tumeanza kufanya vitu vya kiroho. Mmetugeuka tena, mnasema wachungaji wetu wamebadilika, wanaharibu kanisa. Hivi mnataka tufanyeje? Wakati mwingine Yesu aliuliza, hawa watu tufanye nini na kizazi hiki? Muulize jirani yako, tukufanyeje sasa? Hai. Wakristo, mnachokitaka ni nini? Mlikuwa mnatusema hatuhubiri injili ya wokovu kwa wazi, tunaitwanga. Mnaanza kusema wanaiga. Wapi? Wanaharibu kanisa. Namna gani? Mbona wakati hatuhubiri injili ya kweli mlitukimbia, mkatuhama?
Tukajaribu kuwabembeleza, msitange tange, simama hapo ulipo, linda imani. Mkasema we, nikae na mapepo yangu mseme msitange tange, nikae na mizimu yangu haiwezekani. Mkatafuta msaada. Leo tumejikoki, tuko sawa, bado mnatulaumu. Du. Na chochote unachokifanya anakitafutia makosa. Wakati yule mlemavu yuko mlangoni anaomba sadaka, kwa vyovyote vile wale makuhani walikuwa wanasema hawa ndio wanaopunguza hela za hekalu, hawa ndio wanapunguza sadaka. Haya, hasa kina Petro wamemsaidia sasa asiombe sadaka, aenda akatafute mwenyewe. Kosa. Maana aliyesababisha ndiye amefanya huyu jamaa avunje sheria. Maana yake kuwa kiwete pale mlangoni ilikuwa halali, kutembea hawaoni muujiza. Wakasema nani kafanya? Wakasema kina Petro. Wako wapi? Wakawafuata, wakawakuta wako kwenye kaeneo kengine wanafafanua ujumbe wa neno la Mungu. Maana kuna watu walianza kuwasujudia, kuna watu walianza kuwafanya miungu, kuna watu walianza kuwashangaa. Wakasema jamani, msitushangae, huu muujiza hatukufanya sisi, ni nguvu iliyo katika jina la Yesu, yule waliyemsulubisha msalabani, yule ambaye viongozi wetu walimkataa. Lile jina la yule mtu waliyemkataa ndio limemfanya huyu mtu anatembea. Sasa kwenye mistari tuliyosoma ndipo wakawakuta wanaongea na watu, wakawakamata akina Petro, wakasema nyie njoo, mmefanya makosa. Kosa gani? Kumuinua mtu aliyekuwa kiwete anatembea, ameharibu utaratibu kule, kwa hiyo nyie ndio mmesababisha. Wakakamatwa akina Petro, wakawekwa ndani. Mwangalie mwanadamu, wanawaweka ndani kisa hawajaiba, hawajapiga mtu, hawajatukana, hawajafanya jambo lolote la kutisha. Kitendo cha kumwombea mtu akapona, kosa. Wakawaweka ndani, wakawaambia sio tu kwamba la huyu aliyekataliwa. Kwa hiyo kinachowatesa ni lile jina. Kwa nini mnasema huyu amepona kwa jina la Yesu? Kwa hiyo tutaonekana sisi tulifanya vibaya kumuua, tulifanya vibaya kummaliza, tulifanya vibaya kwa kinyume naye. Na watu sasa mnawafanya wamwamini huyo mtu, wakati sisi tunaamini tulimmaliza. Biblia inasema wakawakamata, wakawaweka ndani. Lakini kitu cha faraja ambacho mimi nafurahi sana kwamba pamoja na kuwakamata akina Petro, kuna mstari ambao mimi umenifariji. Unasema lakini wengi, ule mstari wa 4, Matendo ya Mitume 4:4, anasema lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu yao ya watu wanaume ikawa kama elfu ngapi? 5. Yaani kina Petro wanawekwa ndani, wanaacha umati wa watu nasema Yesu ni Bwana. Wanaacha umati wa watu nasema tunamkubali. Wanaacha umati wa watu wanasema hata mkiwaweka ndani hao, sisi bado injili waliosema iko hai, injili waliosema ni ya ukweli, injili waliosema haiwezi kufutika, mateso yao hayawezi kufanya sisi tukakataa ukweli waliousema. Kina Petro wanaenda gerezani kwa amani, kwamba tunaenda kupumzika baada ya kazi. Wanawaambia wale maelfu ya watu, najua wale watu 5,000 ni wengi, watu 5,000 ni wengi, usicheze na namba hiyo, ni namba kubwa. Hapa tulipo hapa kwa makisio, nafikiri tuko mia ngapi? 300, 200. Namba ya watu wakikaa mahali 1,000 zaidi, wakifika 3,000 ni mchanga. Amen. Watu wengi 5,000 wanaamini. Tena hawa wanaohesabiwa ni wanaume, na mnajua wanaume walivyo wagumu kuamini. Kama wanaume wanafikia hesabu ya 5,000, unafikiri wanawake walikuwa elfu ngapi kama sio 20 au 30? Kwa sababu wanaume ni wabishi. Ndio maana hata hapa hesabu wanaume tuko wangapi? Wanaume ni shida.
Samahani wanaume mlioko hapa na mnaoniangalia kwenye mitandao, wanaume ni wabishi. Ndio maana hata tukisema tuombee nguvu za Roho Mtakatifu hapa, watakaojazwa ni wamama wengi, wanaume wawili watatu. Wengi wanahoji, hivi za nini? Kwa kazi gani? Hivi ni kweli? Kwanza zinaingiaje? Halafu zikiingia inakuwaje? Halafu ndo nianze tu hivi hivi. Anajihoji hoji. Wamama walishafurika, wamelala chini. Wanaume ni shida. Ndio maana mwanaume mmoja akiokoka ujue wanawake 10. Na hisi hata mbinguni huenda wamama watakuwa wengi. Bwana Yesu, shida. Angalia hata kwenye kwaya utawakuta wamama wengi. Kwenye maombi utawakuta wamama wengi. Kwenye fellowship wamama wengi. Ila cha ajabu na cha kushangaza ni kwenye morning glory tu wanaume ni wengi. Sio kwamba mnashangilia, na penyewe pana sababu. Kwa sababu wanaume wengi wanawacha wake zao waandae watoto kwenda shule, wawaogeshe watoto. Kwa hiyo wao ndio wanakurupuka asubuhi, mama anaachiwa majukumu ya kuandaa watoto kwenda shule. Yeye anawahi kuja dukani afungue nini, maana najua akibaki yeye ataogesha watoto, atapeleka watoto shule, atawavalisha, atapiga deki. Hizo kazi nani anaweza mwanaume? Kwa anajidai wa kiroho anakimbia hapa morning glory, muongo, amekimbia majukumu kumpokea mama. Hiyo nayo tumewashitukia. Amen. Wanaume, haleluya. Haleluya wanaume. Wanaume mnakubaliana na mimi? Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, kuna somo moja nilikuwa nafundisha, nikawa nasema mwanaume yeyote ana mambo makubwa manne. Mwanaume yeyote, yani nikisema yeyote maana yake kuanzia hapa. Mwanaume yeyote ana mambo mangapi? Baba yangu ananiangalia, kasoro wewe. Wanaume wowote, yani anaitwa mwanaume, ana mambo mangapi? La kwanza, mwanaume yeyote anaamini hakosei, hata akikosea amekoseshwa. Ndio maana mwanaume hajawahi kunyoka kwenye toba. Hata mahali alipokosea yeye atatafuta watu akosee nao. Lazima apate kundi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuuliza Adamu, umekula wewe lile tunda? Hasemi ndio au hapana, anasema yule uliyenipa ndiye kanikosesha. Kwa kuwa mwanaume hakosei, hata akikosea amekoseshwa. Jambo la pili ambalo kila mwanaume analo, kama kuna mwanaume yuko hapa anabisha, ameongeza la tano. Mimi nimesema unayo manne. Sasa kama unalo na la kubisha, basi na itakuwa la tano. La pili, kila mwanaume anaamini aliletwa duniani kuhudumiwa. Kuhudumiwa yeye, sio yeye kutoa huduma. Ameletwa duniani ahudumiwe. Ndio maana akifika tu ndani, saa hapa karibu na kazi, anaanza kutoa ahudumiwe. Nipeleke maji bafuni, maji bafuni, maji, nataka kuoga. Ametoka bafuni, juice, juice, niletee, niletee juice. Yale maji, maji, niletee. Sijui nini, ninyoshe nguo kesho, navaa hiyo ya blue na nini, nyosha, nyosha, nyosha. Yaani anatamani hata kienda kulala asingekuwa mzito, aseme naenda kulala, nibebe, nibebe. Yaani anatamani kila kitu afanyiwe. Hiyo ndio dhaifu wa pili wa kila mwanaume. Na ndio maana mwanaume yeyote anapowaza kuoa, hawazi kuoa mtu wa kumhudumia. Anawaza kuoa mtu atakayemhudumia. Utafikiri nikioa atakuwa ananifulia nguo, ananipikia, anapiga deki, anatandika kitanda, anashusha neti, ana. Ndio maana hakuna mwanaume duniani aliwahi kutoa talaka kwamba mke wangu namtalaki kwa sababu namhudumia anakataa. Kwamba namfulia nguo anakataa, napika chakula hali, napiga deki hataki kuingia na kukanyaga, namshushia neti anatoa, nafanya hiki ana. Uliwahi kuona mwanaume anaomba talaka Kwa sababu anatoa huduma inakataliwa. Wote wanaomba talaka kwamba hanipiki, hanifulii, hanifanyie hiki, hanisikilizi, hani yeye. Kwa sababu anaamini amewekwa duniani kufanya nini? Wanaume wote shikamo. Ni watu wa ajabu sana wanaume. Udhaifu wa tatu wa kila mwanaume, kama unabisha unaongeza wa tano. Udhaifu wa tatu wa kila mwanaume, anaamini anayeitwa mtu ni yeye. Mwanamke ni kifaa cha kazi, kimsaidie kuzaa watoto, kupika, kufanya kazi zote. Kwa hiyo akihesabu mali zake, anaposema ana gari mbili, ana ng'ombe watano na mke mmoja, sijui na nani, yani anahesabia mke naye ni property, ni wa kwake. Ndio maana mama atabeba mimba, atateseka nayo, atapata tabu, bado baba anahesabu kilichoko mle ndani, anasema cha kwangu unitunzie vizuri, wewe kifaa cha kazi. Kwa hiyo katoto kakizaliwa tu utasikia mwanangu, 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 anampa jina na yule mtoto ataitwa kwa jina lake. Utafikiri yeye ndo alibeba mimba, maana kile kifaa kilimsaidia kuleta mtoto duniani wa kwake. Kwa anaamini mtu ni yeye. Huyo ndio mwanaume, na ndio hao walioandika na Biblia. Angalia jinsi inavyosema, wapata wanaume 5,000. Wanawake kwa nini hawahesabiki hapa? Hawamo kwenye hesabu. Mtu ni mwanaume. Waisraeli walikuwa wanafika mahali wanatoa sadaka kuzaliwa mwanaume, anasema na kushukuru Mungu kuzaliwa mwanaume. Yaani anafikiri yeye ndiye mtu, ndio mtu. Sio kama Mungu anavyosema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wanaume walishafuta hiyo ya kufanana naye, kwamba nitamfanyia msaidizi aliye chini kabisa, underground, sio partner wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanaume yeyote anaamini mtu, unapotaja mtu ni yeye mwanaume. Wanaume mko hapo? Mko hapo? Unataka nimalize ya nne? Mjue hili sio somo langu. Nimechomekea tu wanaposema wapata wanaume 5,000, ndio nimechomekea hapo kwamba wanaume wanavyojiona wao ni superior, na Biblia ikawapendelea, na nafikiri aliyeandika naye atakuwa mwanaume mwenzao, anasema wao ni vichwa. Unaona wanavyojipendelea wanaume. Ndio maana wamama wanataka wakate rufaa kwamba Biblia ihaliliwe, maana imeandikwa kwa mfume dume, inawapendelea wanaume. Haleluya. Jambo la nne, ili sijui niseme Niseme? Ngoja niachane nalo. Sasa niseme wakati na mimi linanihusu, na nyie hamuelewi. Hamuelewi kwamba na mimi ni miongoni mwa hao wanaume sasa. Kwa niendelee kujiumbua? Eti baba, tuendelee kujiumbua wanaume? Kesho mnikumbushe. Kuna watu walikazana kuandika hapo ili akamsomee mume wake kwamba mume wangu sikia, eti nyie wanaume moja, eti mnajidai hamkosei, hata mkikosea mmekoseshwa. Mchungaji amesema ndio maana mume wangu huna toba, hujawahi kutubu, sikumbuki siku ulionyosha maelezo. Amesema tena nyie ni watu mnaotaka kuhudumiwa, ndio maana kumbe unanisumbua, nipeleke maji, nifulie nguo, kumbe nimesema tu haya, usiende kumwambia mumeo, iwe siri yako. Amen. Usiende kumwambia nani? Mumeo. Kama ataingia YouTube kiwe kiherehere chake, lakini we usiende kumwambia kwamba wanaume mna madhaifu makubwa manne. Haleluya. Jambo la mwisho ambalo sio zuri sana, wanaume wengi ni wabinafsi, anajijali yeye. Kasoro hawa walioko hapa hawana shida hiyo, lakini wanaume wote walio nje ya kanisa hili wengi ni wabinafsi, Wanajijali wao, kasoro sisi tulioko hapa ndani. Anajijali yeye, akitaka kununua nguo yeye ananunua suti za 300,000, 200,000. Mama akitaka nguo aende Manzese akasikilize kwenye vile vinasema 500, 500, yeye ndo akanunue pale. Yeye anakuja Kariakoo suti ile upande ule upande ule. Mama akitaka viatu vile vya kwenye vichanja ndo angalie hapa 800,000, 8,000, 15,000, elfu ngapi. Yeye ananunua kiatu cha 90. Yeye ananunua kiatu. Ubinafsi wa kujipendelea, vitu vizuri vizuri. Waangalie hata nyumbani utasikia firigisi ya kwangu asiguse mtu, kidali si vitu gani, kujipendelea. Angalia mikombe ya chai, la mwanaume likombe la jimbo. Yaani hanywei kikombe cha ushirika, ananywea kikombe cha jimbo. Likikombe linakaa pale, hata watoto wanajua hili kubwa la baba. Angalia hata nyumbani, mama anapopakua nyama kwenye mbakuli wa baba, minyama inavyokaa inakaa, utafikiri kuna kokoto wanataka kujengea msingi. Yaani baba ni watu wa kujipendelea. Angalia kitanda chake nyumbani kikubwa, vitoto vyake 6, 3 kwa 2, sijui ngapi, tu blanketi tu kawaida, angalia chumba chake wanavyojua kujipendelea. Anaweka na choo huko huko na bafu huko huko, wengine wote mchangieni kule. Ubinafsi, anataka yeye. Kama nakosea nyosha kidole. Alisema rafiki yangu mkuu wa mkoa wa Tabora, jifanye kama unanijikuna, halafu nikupe nafasi utuambie kama wewe hujipendelei. Wanaume ni watu wa kujipendelea. Amen. Haleluya. Ukimkuta mama mwanaume amekupa kipaumbele, mshukuru Mungu, ukatoe na zaka, ukatoe na shukurani, ukatoe na sadaka, kwamba katika wanaume wote wenye madhaifu kasoro wa kwangu yuko safi. Amen. Na katika wanaume wenye akili, nafikiri na mimi nimo, sina upendeleo sana. Wangapi wanaume wanaungana na mimi kwamba hana upendeleo sana? Oh, kumbe tupo. Ndio maana nimesema humu ndani hatuna shida. Shida wale walioko nje. Hapa sijauona mkono, nafikiri wote ni wenye kujipendelea. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo turudi kwenye pointi yetu kwamba pamoja na akina Petro kuwekwa gerezani, lakini bado ile injili walioihubiri wale watu wakasema, nendeni nao mkawafunge, lakini mnatuachia, tumeshamkubali Yesu aliyemhubiri. Tuko tayari kwa wafuasi wa hawa watu, hata wakienda gerezani watatukuta tuko hapa tunasubiri. Waliamini injili. Elewa pointi tunayoisema hapa, injili tuliyoikubali imesafirishwa kwa msalaba, imesafirishwa kwa mateso. Fikiri hawa mitume wanapigwa, sehemu zingine wanaburutwa, wanavuliwa mpaka nguo. Akina Petro wanapigiliwa kwenye msalaba. Lakini kosa waliolikosea ni lipi? Kuhubiri habari za injili. Injili inawapeleka mpaka magerezani, wanapigwa viboko hadharani. Nilisema jana, wengine walichomwa kama maandazi, wengine walipasuliwa na misumeno, wengine waliliwa na simba. Hakuna kosa waliolifanya eti kisa wanahubiri habari za injili. Lakini pamoja na hayo hawakuacha kuihubiri injili mpaka imetufikia leo hapa. Nilikuwa nasoma ushuhuda wa misheni mmoja, nililia machozi nilikuwa peke yangu. Misheni mmoja alienda kwenye nchi moja, akasema nitaenda kuhubiri injili kwa wale watu. Alipofika wale watu ndio kwa mara ya kwanza wanamuona mzungu, wakafikiri mnyama, wakampiga mshale, wakamuua, wakagawana, wakala nyama yake. Alafu mmoja akatoroka, akapeleka taarifa, jamani, mwenzangu ameshaliwa huku, muje mtusaidie. Wakati wanasema mmoja ameliwa, mwingine anajaza fomu kwenda kuhubiri kwenye hiyo hiyo nchi. Wanamwambia mwenzako ameliwa, anasema na mimi nikaliwe. Ile nyama waliokula ni mkate. Nyama waliokula itageuza kuwa neno la Mungu. Nyama waliokula itageuka kuwa mbegu.
Hebu niambie, ungekuwa wewe ungekubali kwenda huko? Akaenda wa pili wakamuua. Akaenda wa tatu ndo wakashituka kwamba hawa watu tunaua wanakuja, ngoja tumwache huyu. Ndio baadaye wakaanza kuongea nao taratibu taratibu, injili kaenda ikaenda paka kile kisiwa, watu wakamjua Mungu aliye wa kweli. Lakini mbegu ya neno ulikuwa uzima wa watu. Watu walikufa, watu walipigwa, watu waliteseka. Waliosoma vitabu vya injili ilivyofika hata kwetu Afrika ilikuwa shida. Wengine walikufa kwa malaria, miili yao ikabebwa. Inapofika kule wanafanya ibada, mwingine anajaza fomu aje huku huku, wanamwambia kule kuna malaria, anasema potelea pote, siwezi kuacha Waafrika wakafa bila kumjua Mungu. Yani watu walitoa miili yao kama sadaka. Ukisoma Warumi anaposema itoeni miili yenu, wako watu walitoa miili yao kama dhabihu, kwamba potelea pote nikafe, nikaishi mazingira magumu, lakini nipeleke neno la Mungu. Siku moja tulikuwa tunasafiri, akapanda mtu fulani katikati hapo, sitaki kutaja mkoa, akaingia umo na nguo zake alizovaa zilikuwa za ajabu ajabu. Sasa sijui ile nguo ilikuwa haijakauka vizuri, sijui ikaje, ikatoa perfume kwenye gari. Alipopita namna hii, madirisha yote yakafunguliwa, watu wakashika pua. Alikokwenda kukaa, watu wakaanza kurudisha change. Yaani wanamnyanyapaa Mwafrika mwenzao kwa sababu ya nguo alizovaa na harufu. Paka watu wakamwambia dereva, simamisha gari, sisi wengine tushuka, hatuwezi kuvumilia. Wanamkimbia Mwafrika mwenzao. Ilibidi konda amuombe kwamba tuomba usuke utafute gari lingine. Wakampa na nauli, na wengine wakasema tunakuchangia na zingine, bora tuondokane na harufu hii. Alafu mimi wakati wanamshusha yule mtu nikajiuliza swali, kama sisi wa Afrika hatuwezi kuvumiliana namna hii, hivi wazungu walishije na sisi wale wa kwanza? Maana ghafla umetoka Ulaya, mahali ambako maisha ya luxury, alafu ghafla unafika Afrika, anaanza kuishi na sisi. Siku moja tulienda kuhubiri kwenye makabila fulani, sitaki kutaja, kilikuwa kipindi cha inzi. Tulienda na mission, wakatupikia chai, yaani ile kukumiminia kwenye kikombe namna hii, kabla hata hujaanza kuinywa, inzi 7 wameshatua kwenye kikombe. Na masharti ya wale watu ili wapate ule chakula chao, ukikikataa injili haipo. Kwa hiyo ili ukubalike ule chakula chao. Lakini tulikuwa na mzungu amejitoa muhanga kwa ajili ya injili, ndiye aliyetupeleka na gari lake. Yeye akawa anachukua vijiti, anatoa wale inzi, anatoa, anaweka, anaendelea kusema nao, anaweka. Sisi wengine tumeshikilia inzi wasiongezeke, lakini chai ya moto unatoa, wameingia watatu, yani una tabu. Na tumeambiwa hakuna kumwaga chakula, yani ni tabu. Wanasema endelea, nasema nasubiri poe poe kidogo. Kumbe unataka kulia timing ya kumwaga, lakini ukishamwaga umemwaga injili. Maana injili iko kwenye chai, iko kwenye chakula. Mzungu alimaliza kikombe cha kwanza, anapambana na inzi, akaongeza cha pili. Sisi kile cha kwanza tunafanya mahesabu, naanzaje? Yaani unanyanyapaa Waafrika wenzako, lakini wazungu huyu alitupa injili. Mimi nikasema Mungu nisaidie, kama huyu mzungu anakula vyakula vyao, mimi Mwafrika ni nani kunyanyapaa wenzangu? Nikasema inzi, kuanzia leo mtakuwa rafiki zangu, muwe na magonjwa msiwe nayo. Nikajifariji kwamba kwanza chai ya moto, virusi vimeungua, kwa hiyo hamuna shida. Na mimi nikakipeleka, wenzangu wanabadilika sura, napeleka huku, naomba Mungu kichefuchefu kisitokee, napeleka. Hivi navyoongea kuna kanisa kubwa la kutisha. Nilienda kuhubiri kule, kuna kanisa kubwa sana, kanisa kubwa, lakini lilianzishwa kwa vikombe vya inzi. Injili imepita kwenye magumu. Ndio maana Biblia inasema Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maana yake salimika yetu itakuwa wapi kama wale wengine wote waliochezea injili wakati ule, waliochezea neema wakati ule, waliuawa wakafa, wengine wakachoma moto wakati ule wa Nuhu, wakagharikishwa wengine na maji, walipokosea wakapewa adhabu. Wakati ule wa Sodoma walipokosea wakapewa adhabu. Mwandishi anauliza, kizazi hiki kitaponea wapi kama hakitajali injili iliyohubiriwa, iliyoletwa kwa mateso, iliyoletwa kwa vifo vya watu, iliyoletwa kwa watu kuteseka? Halafu wewe unaichezea, unaipokea, unasema haiwezekani, unaamua kuiacha tena. Nimeona mateso, mume wangu ananinyanyasa, mke wangu ananinyanyasa, wazazi wangu wamesema hawataki, sijui nini nini nini. Unaamua kuacha injili kweli? Mwangalie tena jirani yako, mwambie ijue thamani ya wokovu wako. Mwambie ijue thamani ya wokovu wako. Wokovu wako umepita kwenye thamani mno. Ndio maana unapomwacha Bwana kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, mbingu zinakushangaa. Mbingu zinashangaa. Siku moja nilitoa mfano, nikasema kuna watu wanamwacha Mungu eti kisa nilifiwa, hawakuleta shuka, hawakuleta blanketi, hakuna zawadi walionipa, nililazwa Muhimbili, hakuna aliyekuja kuniona, sijui nilikuwa na nini, hakuna aliyefanya. Hasa ndio kuna haja gani kushikamana na Ukristo? Mimi naamua kumwacha Yesu. Unamwacha Yesu kwa vitu vidogo vidogo namna hiyo kweli? Unajua, nawaambia siku zote kuna mabasi kutoka Mwanza mpaka Dar, Mbeya Dar, Dodoma Dar, Arusha Dar, Moshi Dar, Mtwara Dar, Songea Dar, au Dar kwenda kwenye mikoa hiyo. Wanagawa pipi njiani, soda, bisikuti kama motisha. Lakini tuulizane swali, hivi wewe abiria, lengo la kukata kwenye hayo mabasi ukale pipi, ukanywe soda, ukale bisikuti? Mimi nimevihesabu vyote vile wanavyotugawia havivuki shilingi 700. Kwa sababu soda wananunua kwa jumla, kwa bei inaweza ikawa 500 na kitu hivi. Alafu tule tupipi wananunua kwenye packet. Kwa hiyo ukifanya mahesabu, pipi moja ni kama yani mbili shilingi 50. Hasa wakikupa tuwili wamekupa 50. Alafu tule tu biskuti wananunua ya jumla, maana yake kamoja 150. Kwa hiyo ukijumulisha vyote unavyopewa havivuki buku. Lakini umekata tiketi 40,000 na kitu. Wakati mabasi mengine ya kawaida 30, haya 40 na kitu. Yaani hapo kuna gap la 10,000. Kwa unataka kuniambia ungebaki na 10,000 yako ungekula vingapi? Na hotelini ungekula hapo hapo, maji ya njiani, sijui vitu gani. Lakini unaamua upande luxury, sio kwa sababu ya pipi na nini, hapana, kwamba ile basi wanaheshimu msafiri, hawa paki hovyo, hawasimami simami hovyo, hawasimamishi hovyo. Maana mabasi mengine unaweza aliyesimama na aliyekaa wote mateso, aliyesimama na amekuegamia, sijui aliyenene amekuachia mabegi, yani ni tabu. Hasa haya mengine mkijaa mmejaa. Ndio mtu anasema nalipia luxury, nikae, nikitaka kunyosha miguu huku ninyoshe, nikitaka kufanya hivi nifanye, nikitaka kulaza siti nilaze. Lakini ile mingarangara hamuna kulaza siti. Ukitaka kulaza umevunja, konda ameshafika, mnasaidiana kulipa. Kwa watu waamua kukata tiketi ili tu asafiri kwa raha, hana mpango na bisikuti, hana mpango na soda. Sasa siku hizi wanachakachua, wanachakachua. Na najua nasema ukweli, hata wakinisikiliza, mnachakachua. Wanachukua zile hela wanagawana na konda, hawanunui soda wala nini. Mkifika njiani kule ambako mlizoea wanawagawia soda, unauliza oya, vipi konda au tena, anakwambia maana yake potezea. Sasa napotezeaje? Tulishaambiwa kwamba kuna nani humu. Unamuita oya, njoo.
Anakuja anasema nini? Anambia vipi soda? Anasema oh, tulichelewa kupakia. Unajua leo tulikuwa busy nani. Unawauliza, mlichelewa kupakia, njia nzima imejaa soda. Simama mahali mchukue mupakie, sisi hatuna haraka. Wakiona na mdomo wanakupa buku. Wanasema shika 1000 hiyo utanunua hotelini bwana, utawazindua wengi. Kwa lakini je, unaweza kumwambia dereva simamisha gari kwa sababu soda leo sijaziona, leo biskuti sijaziona, simamisha gari mimi nataka kushuka. Hivi kweli ulikuwa abiria kweli? Una tiketi ya 40,000 unashuka kwa soda ya 600 kweli? Ulikuwa msafiri au kibaka? Sasa wewe unaanzaje kushuka kwenye safari ya kwenda mbinguni wakati Biblia inasema una tiketi ya thamani iliyonunuliwa na Bwana Yesu pale msalabani? Tiketi ya gharama unayo wewe. Wokovu ni tiketi ya gharama. Sasa unataka kushuka kwa sababu ulifiwa, hawakuja kukuona kweli? Unaacha ibada kwa sababu wanakwaya wenzako ulipopata tatizo hawakukuona, ndio unazidi kuimba kwaya. Siwezi kuimba tena, kwaya gani? Hawana upendo, wanapendelea. Tena wakati mwingine ukiona watu hawakuoni oni hovyo hovyo, wanaamini wewe uko ngangari kiroho. Wakuone wasikuone, wewe uko ngangari. Kumbe litoto kabisa la kiroho, lichanga kabisa. Unataka kumwacha Yesu kwa sababu ya vizawadi? Hey, unaijua thamani ya wokovu wako kweli? Niliwahi kukwambia siku moja hapa, sijui kama unakumbuka, ndio namaliza hivi. Niliwahi kukwambia kwamba mwanadamu, Biblia inasema aliumbwa kwa udongo. Amen. Unakumbuka kwamba mwanadamu aliumbwa kwa nini? Kwa udongo. Tunaposema mwanadamu, maana yake mwanadamu, Adama ni neno linalotokana na udongo mwekundu. Kwa maana mwanadamu maana yake mwana wa udongo. Hivi umewahi kuangalia vizuri udongo? Udongo wowote una tabaka. Kuna tabaka la juu, kuna la chini, kuna la kati, kuna la chini kabisa. Kama umewahi kuchimba choo, utakutana udongo laini, udongo mchangarawe kidogo, mimawe pale chini. Yaani ukiangalia choo kina udongo na tabaka tabaka. Sasa mwanadamu aliumbwa kwa udongo wenye tabaka. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa tabaka. Amen. Na kwa maana hiyo usitarajie wakati wote utendewe haki na udongo huu. Ndio maana kuna wakati mwingine akiugua kanisa zima linaenda kumuona, ujue huo udongo tifutifu. Kuna mwingine ukiugua hata mzee wa kanisa humuoni, ujihesabie mimi udongo wa kichangarawe. Yaani wengine ndio hata ndugu zako wa ukoo hakuna anayekuona, jihesabie udongo wa mawe mawe. Lakini kila udongo una faida yake. Huu wa kichangarawe wasubiri wakati wa kushindilia, watakutafuta. Huu wa mawe wasubiri wakati wa msingi, watakuweka we msingi. Huu wa tifutifu watakufiatulia matofali. Kila udongo una faida zake, lakini kuna tabaka. Wewe hujawahi kuona mwingine akifiwa kanisa zima limehamia pale, kwaya zote mpaka za Sande, vyombo vyote vya kanisa wanatamani wang'oe na TV wakafunge pale kwenye huo msiba. Wote wako pale, kila mmoja naimba, kila mmoja anafanya hiki. Fiwa mwingine watatuma mzee kuja kuzika, hata mchungaji hana muda. Hata wakizika utasikia tu tutakuja kumaliza msiba Jumamosi. Hakuna mkesha. Ukisema jamani hakuna kwaya inakuja, wanasema generator halina mafuta, halafu watu wako busy sana, kwa hiyo utatusamehe sana. Wakati wengine misiba watu wanakesha, majenereta yananguruma usiku kucha, ujue huo udongo tifutifu. Wewe kama hawajafika kwenye msiba wako, sema mi udongo wa kichangarawe siogopi. Hata msipokuja bado kuna siku mtanihitaji, maana na mimi na matumizi yangu. Shika mkono wako jirani yako, muulize mwenzangu, wewe ni udongo gani? Shike, inuka naye, inuka naye.
Hallelujah. Udongo wenye tabaka, si ndio? Praise. Hakuna tabaka hapa, wote udongo unafanana. Mimawe ipo, michangalawe. Mwingine akikosa kwenye mazoezi anakemewa, ujue huyo mikokoto. Mwingine hata akikosa akija anapongezwa kwa kuja, anasema asante kwa kuja, umepata nafasi, udongo tifutifu. Mwingine akikosea kidogo wanatamani wafukuze, ujue mimawe mawe huyo. Endelea kuwa ngangali, wala usiogope. Tabaka. Wangapi ni tifutifu hapa? Wangapi ni kokoto kokoto? Wangapi ni mawe mawe? Muombe jirani yako huyu uliyemshika, muombe ili awe ngangali, muombe asimwache Yesu, muombe asimame imara, muombe asitetereke kwa mambo madogo madogo, ajue tiketi alionayo ni ya thamani, wokovu alionao ni wa thamani, hauwezi kupotezwa kwa vitu vya kipita, vitu vya duniani. Awe imara. Hebu muombe kwa dakika moja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watoto wako tuko mahali hapa, unaendelea kutufinyanga, unaendelea kututengeneza, unaendelea kusema nasi Bwana. Wengine tulivunjwa moyo na watu, wengine tulivunjwa mioyo na watu wa karibu, wengine tulivunjwa mioyo na watu. E Bwana, tulitamani kuacha msalaba wako, tulitamani kuacha wokovu wako, lakini tumegundua, tumekumbushwa ya kwamba mikononi mwetu, kwenye mikono yetu ya kiroho, tumeshika tiketi ya thamani, tumeshika wokovu wa thamani. Tunakuahidi Mungu wetu, hatutakuacha kamwe, hata matatizo yaje, mambo mbalimbali yaje, magonjwa yatokee, vifo vitokee, ndugu watuchukie bila sababu, ndugu watutenge bila sababu, majirani watuchukie, majirani watuzushie vitu mbalimbali, hatuwezi tukakuacha Bwana. Tumekushika Mungu wetu wa thamani, uliyeuleta wokovu kwetu kwa thamani kubwa. Tunakuheshimu Mungu wetu, wewe unayefanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, umetupigania Baba, hatuwezi kukata tamaa. Tuliowategemea hawatusaidii, tuliowategemea wametutelekeza, tuliowategemea wametuacha, lakini upo Mungu ishie milele, hujawahi kutuacha kamwe. Endelea kushikilia imani zetu, tuinue Bwana, tushuke mkono Bwana, tunatamani yetu, lakini pia kuwapelekea ujumbe walioko mbali. Nilisema jana hapa, ili China wapate ujumbe, ili nchi za Kiarabu wapate ujumbe, inahitajika sadaka yako, ili tununue bando la kutosha, tuweze kuipeleka injili huko kwa gharama zozote, watu waweze kuponywa. Ninapokea shuhuda za watu wengi haya walioponywa na mafundisho haya, waliorudishwa, ambao walikuwa wamepotea, waliacha hata kusali, walikata tamaa, lakini YouTube ya Kariakoo imewarudisha kwenye mstari, wameanza kusali. Mmoja aliniambia juzi, wanakusanyika kwa pamoja, wana connect, wanaunganisha kwenye TV na wao wanaona kama hivyo, wanasikiliza ibada mpaka pale mwisho tunapofanya maombi, wanaomba pamoja na sisi, wanatawanyika. Kwa hiyo tuna mabranchi mengi huko duniani. Usiwaone watu walioko hapa, tuna branches nyingi ambao wanafuatilia mafundisho haya. Hebu tusiwanyime, hebu tuwapelekee na wao waisikie injili ya Yesu. Shika hiyo sadaka yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mikononi mwetu tumebeba sadaka, tumebeba sadaka ya agano na wewe Mungu wetu. Tuliahidi ya kwamba tukiwa nyumbani mwako hatutakuja mikono mitupu, tutaleta vichache katika vingi ulivyotupa, ili kuonyesha heshima ya kwamba baraka tulizo nazo zinatoka kwako. E Mungu, kaikumbuke sadaka yetu. E Mungu, kumbuka sadaka ya kila moja katika jina la Yesu Kristo. Sadaka zetu zikawe ulinzi, zikanene mema, zikafanyike baraka kwetu, tukauone utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba wote tuseme amen.